Tanzania ipo katika mshtuko mkubwa. Hii ni baada ya kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu huko Dodoma, ambapo alikuwa katika maeneo ya nyumbani kwake, kwa sababu bunge linaendelea Dodoma na yeye pia yupo huko Dodoma kuendelea na shughuli mbalimbali. Amepigwa risasi takriban 5 mkononi pamoja na tumboni, na moja kwa moja akawa amekimbizwa katika hospitali huko Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Kamanda wa polisi Dodoma amewaambia waandishi wa habari kwamba watu waliomshambulia Tundu Lissu walikuwa wakitumia gari aina ya Nissan ambalo lina rangi nyeupe, na sasa hivi msako mkubwa unaendelea kuweza kuwakamata hao washukiwa. Lakini pia update ni kwamba ndege iliwasili huko Dodoma kwa ajili ya kumchukua Tundu Lissu kumleta Muhimbili jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hii ni habari kubwa sana leo hii ambayo jioni imetokea jioni hii na watu wanaongea sana. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na hiki ambacho kimetokea ni Miss Tanzania 2006 pamoja na mwigizaji wa filamu Wema Sepetu ambaye amefunguka marefu zaidi kupitia Instagram. Amesema kwanza wamhangaishe kila kukicha, kesi haziishi, akisema kitu uchochezi. Sasa kakataa kukaa kimya ndo wameona wamuue. No, Watanzania kama tutaendelea kufumbia macho huu uonevu, then hatutofika tunakotaka. Kero zinazidi kila kukicha, ndugu zetu wanaonewa kila kukicha, and what do we do? Tunakaa kimya. Jamani, kwa hili tuombe tu Mungu huyu baba apone. Nikimaanisha huko alipo sasa, Mungu amsimamie na arudi kwenye hali yake. Hii sasa imekuwa too much. This is something no one can take. Sidhani kama kuna Mtanzania yeyote anayependa hali ya nchi inavyoendelea kuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ni nini hiki jamani? Oh Lord, help my uncle. If anything happens to him, then nadhani wengi wetu vitatutokea, maana hatutokaa kimya. Ni kuto kukaa kimya ndo kumepelekea haya yote kutokea. Nimeikumbuka Tanzania yetu ya miaka kama miwili iliyopita, sio Tanzania hii isiyo na amani. Nchi gani sijui hii. Mungu tusaidie, I'm praying for you uncle wangu. Lakini sio Wema Sepetu pekee ambaye ameongea. Mwana FA ametweet, hii sio habari unayotaka kuisikia siku yoyote kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu amponye Mheshimiwa Tundu Lissu. Elizabeth Michael Lulu ameandika, mkono wa Mungu ambao haujawahi kupunguka ukawe juu yako Mheshimiwa Tundu Lissu. Naye Diamond Platnumz ameandika, inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie na kukurudishia afya njema. Flaviana Matata ameandika, praying for Tundu Lissu. Watu wengi wanamwombea Tundu Lissu aweze kupona, sababu amekuwa mtu ambaye anaongea bila woga, akitetea maslahi, akikosoa serikali bila kuogopa. Tupia comment yako katika sehemu ya kucomment, hata amen inatosha ili kuweza kumwombea mheshimiwa huyu. Lakini kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi kwa uharaka zaidi.